Awa zone yetu ya Fizi na zone ya Bole. Bale twanya milongo ezingatia cha kusheferi. Lakini betu seferi chabelwa mbetu muyinga betu.
Imanyamanga sana.
Ngeno ni mondilo ini bila bitu na ochitende ebyo mbaka betu Babembe Babondo tukujisahau. Umungwa nane tujisahau tokone elwa manka ombele utumu uya babu. Bibyo sibitunasangwa na bilocha uko waba tutauki uchimi. Neto omona bane nu basomi ba kimataifa. Bikyo obala chabo atendesi. Twende Biblia nibwe ala atendesi awo. Ila eto elemo. Na mila na desturi ya bilongo bilemo. Bano bale bashelake, tatumo kondana na bashelake. Tatumo nge chibo ya o theologie bwana.
Manga.
Ela kashika bota nyumba bashelake. Ela kabota nyumba bashelake. Bilemo ni msomo wa balama. Na tushende mwana wa beni washika wabotwa nyumba chile wo. Ababunde betu tumunyakana batu betu. Tatumunyakana batu. Nibono achile wane. Na era yoso tenda ndo bi ondi chotendo bi mwana obe. Waluguro na beni. Fuera.
Ine au atende ikyo tenda basango kama ebo ikuwa ya Babembe. Bashimuma ebo nebo batende ebe.
Basango bale mo. Sawa tenda baba.
Bashimuma nebo batende bechu ula. Benu iti bashimuma benu. Mwicho eta eye au mwashiwera ka basango bile au benu bashimuma ichangama na ungwa bibyo. Mwicho sangana nangi mwasangana mwicho tenda yeye au mwicho bi historia beni uba ufamilia ne bo balya banyata benu balya babunyaka bwabi mwicho bawera bie
Oshungwe sholoche. No olocha mbetu yosomi changana na babo bana ba mekwa mbembe mbondo. Sawa. Betu tatuna ita ni bwita tule ula Babembe. Umungu sholo. Na ele eshimo baraseki we yana. Ebe nyumba cha mbembe mbondo chikibwe. Umungwa. Ole bulambule ali mwana wa Abele wa mekwa mbembe wa mbondo. Umuchangile babu. Ine pa mbembe wa mbondo. Sasa aso ya shika enge nyumba nchila nyumba lomba kalwa. Na nchila nyumba obe wabota manga nchila nyumba.
Mwicho wele yebo.
Ineshina bwele wili bitu yalo samwa ale. Na baze batoka ito nya yomu.
Ni historia leno le ande ndele moso
Lelo lelo histoire banale lelo babu.
Ile nge akili aba.
Lelo histoire la kambi lelo. Ewe msango ayike enwe ni mukobwela. Shile motani ni mwini ni mokamba.
Mbakani keshinge nge ebele
Msango ike eno depre jusqu'à Z.
Mainga nange nani bazee baya bausangana bara kwe bara olya bachotenda bachobolane
Na mikutano enge bashitumi amzone ya fizi eno eto motenda.
bachobolane
Totango tende yo tatoka.
o bachobana kama bashipu ba bachola mbakule boleka wicho wala wele boleka wicho wa bema ya
Obi yaba shimwe.
kuchwale ile ile boleka
Ele bole. Ele bole.
Mtoto.
Nieto muito umbungu ata mawe maru totenda emo yaleng.
Ala ele baba. Ya fika mbona. Ala sima sengela.
Ato yebo mikwechi tutungu emo yaleng.
Ala sima sengela.
Abaso.
bema kalenga kase
Kwa
Kibocha mwenda manye.
Ndako.
Mwenda make.
Mwenda manya.
Mwenda manya.
Baba shima. Chikibocha mwenda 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 bulambo.
Abwe.
nani o no ba woche bola mwenda bola ebola mutwe mwenda manya
Ehe. Yele na sangona obulichangana na inangelengele ya bilonga. Tibibyo.
bobibyo
Wawacha tende chi ambembole lolengi atende chi ambembole ole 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 tongo. Asho.
ela etwa umba ele patati patata historia ni tumo somaleno ili tu be amchwe
Shungwa o ine tunasangona tende yombele.
Patati patata ele obana ochila nyumba cha babembe chile bebalelo ababembe. Ibele mo osi eta emwe bana eta ba ombelechane balochane etu ele bedebe. Na bele bede bo boso shimo masalele bo. Utwa muntu wa osaboso ole nyumba osaboso shi. Asho.
Ele.
Ole nyumba beni osaboso shi.
Nsoshi ushina rubunga. Nsoshi ushina netulu.
Oshine tulu.
Ushina.
Kinyama kama kinyama. Wabe na ora no basi bote. Sasa shile huru.
Nibolona lusuku lole lwa hono mbochwa. Je ngama yo okyola numa na nkongo aola achichongwela nibotushie ine to oya e ama no ema. Nibo bina bile byangine nibo twebe tule mu onja bweto bulamu bwa ntema na bomeko. Nibo Yesu apate mafasi lomo lusuku twaye na kamuchuke. Cha ono Yesu molelecha wa molo tatu na basha tatu etibino hata tu etibilake angobe Yesu twachobe mwane ombe uchu imana mbono boya bwanu ma cha ono Yesu bashilwe to ba omone bapungu elo na makala baongezo makala. Cha ono tata tatu na bashike mbatole ba mabuta buta tule mune embe ya mbingu ya batakatifu etwe bapiki ba mapendo na bangoma na bakembi mwane ombe ocho to wateleche. Nibo ocho fariji bana mwele bose tata na ebonde awabona o achu no ba mwicho Na wakonjo na marafiki na bakyo olo mwane ombe obafariji mwakole tata na betu neto tuwatelechi lombaka tata miokia yetole mola ne mupungu elo twa uda tutende elwe ila twaele etu nombochwa neto o alembe na boso. Nibo babekalo bale bano batangulila bashikala utole olambo tuwatelecha lono lokendo betu neto lono lusuku kwa Kristo Kristo. Amuchunge Mungu kwa jina la Yesu. Amen.
Vachana mwaya ule osenda ya monya. Oh, atawachana.
Azo tukilali.
Toyoda.
Ili kwamba kaino chakila ito kwa pika simone nyaki mbe. Ama na upata bachana. Lakini bachana wala kaka mbe. Kendo na msukari moja mbili tatu wale macho kulala. Kuna na yaki binu simu krrr. Icho simu namba yukono. Ito chini ado duna tagana nusi msikia chini mitaja ola. Na chilo la bidi saka msalaba mma. Ono msalaba ni bola ya kika bola ya le abo le ma ele bola ya. Icho shito atata msabe ni yankini. Buli sawa wala bala I just speak alo tata ni we msabe ni yanke atata eno kiangalo na kangala penta ngo tumina chapo. Tole wana dakika mama sana.
Kula
Kula
yabashichinyo
Hagai, Zakaria.
ebelala. Ibibyo. Londa Ezera o.
Nike au Ashiri Matayo.
Wa itale.
Ale.
Ah.
Bana saka bana
Kakunde we ano tata oya pareshi. Oya kabisa tata oya. Oshutiewe. Ya bya bola ya yo ma. Leo mangende washi bakomanga.
Ebo babu nde bo ya ebo
Niko mwenye kuasema siawaki onu na shida sasa.
Aho tutalala
Wako tu kukachi.
Tutalala wetu
Na ndio tulu ya kwanza yako kutwanga so.
Sikio basangu miji.
Kwenda Mimi
Weye. Ona wishi hata kushika
wewe na unaenda wapi?
Abeno no cameraman ashika osefia.
Lakini de yasana we wanja. Lombeke kifuyo, emine rouge, emine ete chalo emwe.
Batu baya bwampela
Bwa salama.
C'est pas ema rouge bechu.
Refa talo kona refa
Sasa batu ya pesa kama wana akili. Mechi ya nje bupya.
bale bade
Sawa? Ile mechi yote iwe ya nje zero.
ebundi balo emema
Lakini ebo ni baye bayo kabila rouge na ni kepere tuwanje kala 5 minutes.
arbitre icho eta maerere mose timu tena hukumu arbitre match ni moto ni mo wendi ni mo ocha ola bino ni mo ocha ola
Wamono?
Umokya kisoka bino kaya na sokia kisoka sasa.
ini ni mo ocha ola o arbitre hukumiwa na bashwe
Ake wambeki. Tena ake wambeki. Ababwe. Tena na refa ani ya ovali.
Ile bole kidogo na ile. Sabibi yao na matransport.
Kana obejuele wabwela pika rouge.
Ila mwana bwana. Tutango tote chaine gra. Kama numba ile nishimutake tolalo baba bazazi banga. Ale probleme mchunge ya sumbula.
Ni wako
Iyo.
Uwe mchungaji padiri wa kanisa.
Apipo ne gyangana koma na bado. Apa vile vile.
Komba na padiri okyo.
Ini ningi.
Mke wa minje.
Oho, shile mingi ne. Ilongo ine.
Ule mloki.
Ilongwe.
Ah.
Ndio mkolo ine.
Wae bwana shile
Ema anka ine ato nampika ine.
Kachile njoa kabisa bi.
Shile mbochi ine.
Omwe.
Shile mingi. Uandika mbili ile ni mana wabine.
Bo peta na masha.
Abira kikala
Abo
Kali kishinga. Dr. Simbi kali mwe. Wotango tenda yunda bisembe ngo zubunge to chimi. Lakini wana moni nyake na seke no sata yabo bembungo nungo. Amuna iye bo mingi akonka na bantu
Aya no sina.
Dr. Simbi binu ndale mutumia bino wakati ya Kabila shi mutumia ete mkabine ya ministre.
Mona bya sutulu lunganyano. Aya.
Dr. Simbi mkabine ya ministre wa santé ni mwashi mutumia.
Enda lelo ngoba biba cha bantu wetu amini na to acha to nyemeno ne. Ah no bale eh.
Morkodiwa.
Emo rekodiwa. Amo to ya kanisa. Ah. Obo baba oli bo ma watu bayo mama na becho. Ni bale ba sinagoge yenu ya o elo.
Badrabo bima. Watikie vivi wale kamera.
Ndi vima.
Ule ule. Tende mwachangana ule lakini namona acho uno tukutika misa sasa maalum. Hayate ela.
Eh.
No so acha ko ve amese ete.
Tendea.
Amangana
Sisi sote tuko juu nyumbani, tukutane sisi sote uko juu nyumbani, tukutane sisi sote uko juu nyumbani, tukutane sisi sote.
Tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Baba yetu mpendwa na mwema, kwake kuna furaha ya tele.
Ma sababisha uno mboto netanu tushika na itolela ile nibo tona saka malaloni betros toto elongeano mpaka lwa ule bilebo byatengenezwa mejiji toto etanyo ano betu bose ni wechi milomo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio.
Ichangana na bulamu bwa msiwa ubibyo nile museke nyenya utumwambaka bano bikililia lugha yelungwani atubwile angalau bimo bibili bisatu ubulamu bwa uwitu utuli mubucha ili biblioteke ameshile biblioteke ya Ibunde benumi wichi lumbaka bataalamu bale mutenda nibo ishikwa na mochu ekyo bayalinge echibwa na nyumba ya bitabu ya chika lumbaka ibe mmela nyumba ya bitabu ya chika mukiba mwachika bitumanga ubibyo betwete Ibunde tuli na bengebenge ya shania ishikwa na uwitu miwechilunge basilani kabili mwambaka atukanunene bitulekana na bulamu bwa uwitu watushika miwechi. Karibu.
Ndio, ninasoma hotuba ya marehemu aliyetuacha.
Marehemu alijulikana kwa majina yafuatayo: Ashinge Mwenge na Balinda, mtoto wa Bashimukinji Bashimwabi, nyumba ya Lulinda. Baba wa marehemu. Baba wa marehemu alijulikana kwa majina Lotenja Ishimwe Nemboka. Mama wa marehemu alijulikana kwa jina la Nishimo. Marehemu alikuwa mwipwa wa Bashibakela. Marehemu alizaliwa pa Lubumba Itombwe mwaka wa 1930. Wafaransa wanasema 1930. Marehemu aliolewa na familia ya Bashimukinji Bashimwabi, nyumba ya Bashichinyo. Mume alijulikana kwa majina ya Mbolwa Tamone. Watoto wa marehemu. Marehemu alibahatika kuzaa watoto 6, wa kiume wawili, wa kike wanne. Waliotangulia mbele ya haki, waliotangulia mbele ya haki ni watoto wawili, walio hai ni wanne, wawili wa kiume na wawili wa kike. Wajukuu wa marehemu, jumla ya wajukuu wa marehemu ni 53, ambao wako hai ni 45, waliokufa ni 8. Hao ndio waliotangulia mbele ya haki. Vitukuu vya marehemu ni 130. Kuna vitukuu na wengine wa mbele ya vitukuu ambao ni vitukuluza, hao ni 10. Kwa lugha ya Kibembe tubinda machu ni 10. Kazi ya marehemu, alikuwa ni mkulima miaka yake yote. Magonjwa yaliyosababisha kifo cha marehemu. Marehemu aliumwa ugonjwa wa presha, akapelekwa kwenye hospitali kuu ya Red Cross hapa Tanzania, na huo ugonjwa ndio umempelekea umauti. Kwa hiyo marehemu alibahatika kwa neema za Mungu kuishi miaka 94 hapa ulimwenguni, na Mungu atubariki. Amen.
Abe chanjibwe anjibwe longe etebila binamu kabila ishini dondo kidogo lelitenda nibo uno oo witu tatwike tutende bile ule batu anabo bashile nenomya yaishi ewe wenda bange batu baki ubana maani ani na bwake bulamu abe chanjibwe. Lakini ono oo wetu ashile inyache wabana Oo wake w'abana tunanji seeleche ya kimi seelecho ya masoka ma eta byawezekana tabishi byene ukyo karatasi abechanjibwe obibyo ebonde yachiminya bene bene, lakini byachitwa ondewe ila ombe ya ondewe iyetakana inde tolemo wisemba ele nibo ombe abe ebake bulamu sehemu yangine eyo iye tole muisemba na muto wateleche umauno lumbaka ete elie natende omwanjo nibo ichimininwa naba ochuba ekete bano bi ekete nyumba ekele bitabu iyachika ombe etuwatiliche. Amen.
Kanisa
Mwene omba anjibwe. Anjibwe longe.
Anjibwe manda.
Na imana mweno mboka ya boseni suku cha mwechi 19 mwechi 12 mwa 2024. Na imana lomba kisele cha nsele cho. Ono inetu atushikano mwingine ebunde antima abe chanjibwe.
Amena.
Abe chanjibwe longe.
Amena manda.
Onu inetu alobochwa mbuka mubuchibwa ya lubumba itombwe mwa awa 1930 abe chanjibwe.
Amen.
Anjibwe longe.
tobe chubwa twende litanga sadaka nosi.
Onu inetu alochube wa mwingine wacha mwene ombe chabele tarehe 25 mwezi 12 mwa wa 1984. Mya aitwala mana ake mwingine abu wacha nkanisa twala mana ake mya maomi mana achi abe chanjibwe. Abe chanjibwe longe. Shieta ano abalanga nsenge tibinatenda alama mya maomi manachi. Ubibyo mwingine boke boze bose bochwa ya nabo taba ibelela mwene ombe abe chanjibwe.
Amen.
Abe chanjibwe longe.
Amen.
Twakanya lomba kashi mochele chitanga emo i omi niikelelela nange michango yabe chwa kile chitu. Abe chanjibwe longe.
Amen.
Abe chanjibwe.
Amen.
Obibyo bechwa kanisa watenda nyibono mama mwingine mwene ombi mmenda atushikila ehonjo nchimunjira chibere chisato chitoyi abe chanjibwe.
Amen.
Abe chanjibwe longe. Lakini miemba mwene ombe tacho chibilo namba langa nsenge lumbaka mwene omba unda imbacho wa byose na mwene omba twateleche. Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda na usomi wa andiko. Tunaanza Agano la Kale na tunamaliza Agano Jipya. Ila pamoja na hiyo tunahitaji mwalimu mmoja atusaidie au wawili wazunguke na kofia, maana watu ni wengi.
Tunasoma.
Chachi, tupatie wimbo wa kuandaa neno.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuimbe wimbo. Watu huru kweli katika Yesu Kristo, tunahubiri neno lake kwa moto takatifu. Tuendelee mbele mbele, tutashinda majaribu, twapiga vita ya imani, tuvumilie
Inatoka msalaba, tuliyekunywa maji yale ni maji ya uzima. Tuliyekunywa maji yale ni maji ya uzima. Mbinguni nchi ya asili yake na amani, tutapofika huko juu tutamwimbia Yesu, kwa kila chozi litatutwa kwa mkono wa Mwokozi. Kwa shangwe kubwa tutarithi ufalme wa ahadi. Kwa shangwe, kwa shangwe kubwa tutarithi ufalme wa kwa shangwe, kwa shangwe kubwa tutarithi ufalme wa ahadi. Kwa shangwe, kwa shangwe kubwa tutarithi ufalme wa ahadi. Kwa shangwe, kwa shangwe kubwa tutarithi ufalme wa ahadi. Kwa shangwe, kwa shangwe kubwa tutarithi ufalme wa ahadi. Kwa shangwe, kwa shangwe kubwa tutarithi ufalme wa ahadi. Kwa shangwe, kwa shangwe kubwa tutarithi ufalme wa ahadi.
Ya kwamba yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Ukipanda hapa juu kwenye mstari wa kwanza sura hiyo hiyo, Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Maana nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia makao, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba wanamwamini Mungu, na kama wanamwamini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, imewapasa wamwamini na yeye pia. Wasiwe na hofu, wasiwe na woga, wasiwe na wasiwasi katika kumwamini Yesu Kristo. Tunaweza tukauliza swali, Yesu alitoka wapi? Swali la pili, Yesu alirudi wapi? Na swali la tatu, Yesu anaishi wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Maswali yote hayo matatu yanajibu moja tu. Yesu alitoka mbinguni na akarudi mbinguni na anaishi mbinguni. Yesu alikuja duniani akitokea mbinguni kwa kusudi au lengo moja tu, kuokoa, kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kutafuta nani na kuokoa nani aliyepotea? Ni yule Adamu aliyepoteza utukufu wa Mungu pale katika shamba la Eden. Adamu aliumbwa na Mungu akawekwa ndani ya bustani ya Eden, aishi milele, aishi maisha ya amani, aishi maisha ya kutohangaika, aishi maisha ya raha, aishi maisha ya kutokufa. Na akapewa sharti, ukila tunda la mti ulioko katikati ya bustani utakufa hakika. Lakini Adamu alishindwa na sharti hilo, akala tunda hilo, moja kwa moja umauti ukamfikia Adamu. Tangu wakati ule Hadi sasa watu wanaendelea kufa. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya dhambi aliyoitenda babu yetu Adamu katika shamba la Eden. Laana ile iko kwetu hadi sasa. Na kwa sababu Adamu alipoteza utukufu wa Mungu, akapoteza kila kitu ndani ya shamba la Eden, Mungu akamfukuza katika bustani ya Eden, akaweka walinzi ili kwamba Adamu asiuendee mti wa uzima, asiendelee kula matunda ya mti wa uzima akaishi milele, akawa kama vile shetani, asije akasamehewa. Adamu akafukuzwa. Na alipofukuzwa ndani ya shamba la Edeni, Mungu akaanza mbinu za kumtafuta Adamu ili kwamba arejee, ili kwamba arudishiwe utukufu ule alioupoteza. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiyo maana Yesu alikuja duniani ili kwamba atafute yule aliyepotea tangu Adamu hadi leo. Ndiye nani? Wewe, mimi, sisi tulioko hapa. Yesu anatupenda sana. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni upendo wa viwango vya juu. Ni upendo ambao uko juu ya fahamu za wanadamu. Haulinganishwi na kitu chochote. Sisi wanadamu ndo ambao waga tunapima upendo wa Mungu, tunaona ya kwamba ni kitu cha chini sana. Wewe fikiria Mungu kuacha utukufu mbinguni. Kule mbinguni hakuna kufa, hakuna shida, hakuna njaa, hakuna matatizo, hakuna majaribu, hakuna lolote lile lililo baya. Ni raha na starehe tu. Lakini Mungu aliazimu kuacha vyote hivyo, ashuke duniani, sehemu ya mateso, sehemu ya shida, sehemu ya kifo, sehemu ya njaa, sehemu ya majaribu, ili kwamba mwanadamu apate kuokolewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tungelijua hilo na kizani tungelimpigia Yesu makofi makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni upendo wa hali ya juu. Hakuna mwanadamu aliye na upendo kama huo, hataonekana tangu zamani zile na sasa na hata milele. Ni upendo wa pekee. Lakini sasa wanadamu hawajali huo upendo wa Mungu, hawaujali. Lakini Yesu anakujali sana. Yesu alipowaambia ya kwamba nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, maana naenda kuandalia mahali, na nitakapoandaa mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Yesu akasema, nami niendako mwaijua njia. Yesu aliposema hivyo ya kwamba nami niendako mwaijua njia, ndipo Tomaso sasa akasimama akasema. Tomaso alisema nini? Tomaso alisema, Bwana, sisi hatujui uendako na twaijuaje njia? Tomaso aliuliza swali hilo kwa maana alikuwa ajui. Ni kama watu wengi kwa siku hii ya leo hawamjui Yesu kama ni nani, hawamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wengi wamejikita kwenye maimani potovu, imani za kupeleka watu pabaya, lakini wanashindwa kujua ya kwamba Yesu peke yake ndiye njia ya kweli na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikwambie, hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote duniani isipokuwa kwa Yesu Kristo peke yake. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 12, neno la Mungu linasema ya kwamba hakuna wokovu Kwa mwingine awaye yote chini ya jua. Hapana jina jingine walilopewa wanadamu hapa chini ya jua litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Alipo na alitakuwako jina lingine, bali tunalo jina moja tu ambalo kwa jina hilo tunapata wokovu. Kwa jina hilo tuna uzima wa milele. Kwa jina hilo tutafufuliwa. Kwa jina hilo tutamuona Mungu jinsi alivyo. Kwa jina hilo tutaishi pamoja na Yesu. Kwa jina hilo tunaishi maisha ya amani. Kwa jina hilo tunafarijiwa na Yesu Kristo. Kwa jina hilo tunapewa vitu vizuri sana vya faraja. Bwana Yesu asifiwe. Usidanganywe. Hakuna wokovu kwa mwingine wa yeyote. Wokovu ni kwa Yesu Kristo peke yake. Wengine wote, majina mengine ni ya uongo, ni ya kupeleka watu pabaya, yanapotosha, yanaua, yanapeleka kuzimu. Lakini jina ni moja tu linalopeleka mtu kwenye uzima wa milele, ni Yesu Kristo peke yake. Ukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nakwambia utapata raha nafsini mwako, utaishi maisha ya amani, maisha ya utulivu, kwa maana umeatamiwa, unalindwa, unafunikwa kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani, damu inayosafisha dhambi, damu inayoondoa aina zote mbaya, aina tabia zote za kila aina. Damu ya Yesu inaondoa, inasafisha, ninamweka mtu kuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu atukuzwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ambaye hujamwamini Yesu Kristo, sikia nikwambie, tangu leo liamini jina la Yesu. Mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uwe na uzima wa milele. Na usipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukiamini majina mengine tofauti na Yesu Kristo, laana inakuatamia. Hukumu ya milele ya mauti iko juu yako, inakutawala. Anayeondoa hukumu hiyo ya mauti ni damu ya Yesu Kristo, ni Yesu Kristo peke yake. Mama huyu ambaye tunayemuona hapa ametuacha leo, hatusemi kwa ajili yake tena, kwa maana yeye ameimaliza kazi. Kazi yake hapa duniani imekwisha. Sasa imebaki kazi kwetu sisi ambao tulio hai. Tukoje? Je, tuko na Yesu kweli kweli ndani ya mioyo yetu? Tunamwamini Yesu Kristo kweli kweli? Na kama tujamwamini Yesu Kristo, tunasubiri nini? Tunasubiri nini? Ni kwako mpendwa unayenisikiliza leo, ya kwamba Yesu anakupenda sana, Yesu anakujali. Njoo kwa Yesu. Achana na dunia, maana dunia inapotosha na matendo yake mabaya. Jiepushe na dhambi, ujitenge, uwe mbali sana na dhambi, maana dhambi ndiye adui mkubwa wa Mungu. Na hata kama wewe ni mtenda dhambi, ukimwamini Yesu Kristo na kutubu dhambi zako na kutengeneza maisha yako, Yesu Kristo atakusamehe na damu yake iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Hiyo damu ya thamani, damu takatifu, damu yenye nguvu, damu ya uzima itakusafisha dhambi zako zote, na wewe utakuwa huru kweli kweli. Na Bwana alibariki neno lake na tubariki sote katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ndo neno la Mungu. Sasa kijiji pamoja na marafiki tunamalizia na wajukuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba waimbaji wetu tupatie wimbo, mwimbishaji atupatie wimbo, na huku tunaenda na taratibu za picha, na tutafuatana kama sisi tunatoka kusema. Tunaanza kwanza na watoto wa marehemu, tutakuwa tunatajataja
Nimeahidiwa ufalme mwema, tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
familia ya marehemu.
Nimeahidiwa ufalme,
Mwema,
Yo tumeahidiwa
ufalme umeahidiwa,
yo tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala. Yo baba na mama,
twende kwa Yesu,
yo baba na mama, yo baba na mama, twende kwa Yesu, hata nikifa nitatawala.
twende kwa Yesu. Bashilolenda, Bashilolenda,
Yo kaka na dada,
twende kwa Yesu,
kaka na dada, twende.
twende kwa Yesu,
Yo kaka na dada, twende kwa Yesu, hata nikifa nitatawala.
twende kwa Yesu.
Nitatawala tena.
Yo baba na mama,
Twende kwa Yesu,
yo baba na mama, yo baba na mama, twende kwa Yesu, hata nikifa.
twende kwa Yesu, baba na mama, twende kwa Yesu, hata nikifa nitatawala tena.
Yo tumeahidiwa, yo
Ufalme mwema,
Tunaenda na wajukuu,
tumeahidiwa,
ufalme mwema,
yo
wajukuu,
umeahidiwa, ufalme mwema,
tumeahidiwa ufalme mwema,
wajukuu bakiolo,
hata nikifa nitatawala tena.
hata nikifa nitatawala. Yo tumeahidiwa,
Ufalme mwema,
yo tumeahidiwa,
ufalme mwema,
yo tumeahidiwa
wajukuu, wajukuu,
ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
ufalme mwema, hata nikifa nitatawala. Yo baba na mama,
Twende kwa Yesu, baba na mama, twende kwa Yesu, baba na mama,
yo baba na mama, twende. Yo baba na mama, twende kwa
watoto wa kike,
kwa Yesu,
Yesu, hata nikifa nitata.
watoto wa kike, wana wa machi,
tawala tena.
Yo kaka na dada, yo kaka na dada,
Twende kwa Yesu, baba na mama,
watoto wa kike,
yo kaka na dada, twende kwa Yesu, hata nikifa nitatawala.
baba na mama, twende kwa Yesu, hata nikifa nitatawala tena.
Yo tumeahidiwa, yo tumeahidiwa ufalme, yo tumeahidiwa ufalme, yo hata nikifa nitatawala.
Ufalme mwema umeahidiwa, ufalme mwema umeahidiwa, ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
Yo tumeahidiwa,
Bashibakela, wajomba mtu,
Ufalme mwema
yo tumeahidiwa
wajomba mtu, bashibakela,
umeahidiwa, ufalme mwema umeahidiwa, ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
ufalme, yo tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala. Yo tumeahidiwa,
marafiki, bisambo vya marehemu, marafiki,
yo tumeahidiwa ufalme, yo
Ufalme mwema,
marafiki,
tumeahidiwa ufalme, yo hata nikifa nitatawala.
ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
Yo haleluya, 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 yo haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya,
kijiji,
haleluya, yo haleluya,
kijiji,
haleluya, haleluya,
yo haleluya, yo
mboka, mboka yashe.
haleluya,
haleluya, haleluya, haleluya, haleluya.
haleluya,
Hata nikifa nitatawala.
nitatawala tena.
Yo tumeahidiwa ufalme, yo tumeahidiwa ufalme, ufalme tumea murobweke.
Ufalme mwema, ufalme,
Kanisa, tunamalizia na kanisa.
Hata nikifa nitata. Yo tumeahidiwa ufalme,
Kanisa tusimame.
ufalme mwema,
kanisa tumeahidiwa ufalme, yo tumeahidiwa ufalme mwe, hata nikifa nitata.
ufalme, ufalme,
Yo tumeahidiwa ufalme, yo tumeahidiwa ufalme, yo tumeahidiwa ufalme, yo hata nikifa nitata.
ufalme, ufalme, hata nikifa
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio tunamwalika kiongozi wetu wa kanisa asimame kwa ajili ya kuombea sadaka, familia na safari ya kuweza kusindikiza mama yetu. Na ningetamani sote tusimame, maana tukimaliza tu na tunaondoka.
Mama, Baba niongoze, yo nimalize ngama.
Tawale mwae.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na labda watu wanaweza wakashangaa na kusema ya kwamba mbona ibada limeongozwa na mpastori mmoja na mwingine anakuwa kwenye kaburi. Ndivyo ilivyo, Najua miili tuliyo nayo ni midhaifu. Alisimamia, lakini yeye ni mdhaifu. Na kwa hilo ndo maana tumebadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini mimi hatakufa kabisa hata milele. Yohana Injili 11:25 hadi 26. Lakini mimi najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai, naye ya kuwa baadaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, lakini asipokuwa na mwili wangu huu, nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi mwenyewe. Ayubu 19 mstari wa 25 hadi 27. Hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo 6:7. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Ayubu 1:21. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuwatayarishia makao. Basi mimi nikienda na kuwatayarishia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, akamuuliza, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akajibu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Injili ya Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa aliyefariki, sisi twarudisha mwili wake udongoni.
Uende upande wa huko.
Ono aso ya mbo ya o leo. Mai ana mbo oyo.
Ewe baipanga ba ose. Bai anafashe mtu shina mbona kutoka kabla ono. Sogeza katikati vizuri. Sawa sawa. Uivutie humo humo ndani. Chukua ile jembe pale. Ngoja kwanza hapo wakupe jembe bwana. Pika kwenye nani huko? Ushike kwenye mkono.
Sisi twarudisha mwili wake udongoni, udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, tukitazamia na maisha ya ufalme wakati atakapokuja kwa utukufu, abadili miili ya wale wote wanaolala katika jina la Yesu Kristo, isiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Mapastori na watumishi wengine kutupa udongo. Watu wa serikali, jamaa, Watu wa jamaa. Wengine
Kabla tumwani tetea wote. Natosha hiyo. Shiana pembeni kule, shiana pembeni.
Mutumia makala. Sasa natumia makala kumbe mnasema.
Mango tupela tawa mbele ale watu wa mango ingi chano wote. Mwilo. Mango bela tano matano.
Yote mko imo baba.
Haukunionesha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo ni kwamba sisi sote turudi hapo ambako penye kupatikana msiba, na tunawashukuru wote waliojitoa kwa ajili ya kuja kusaidia kumsindikiza mama yetu, aidha bibi yetu, na Bwana wabariki. Amen. Amen. Kwa hiyo ikiwa kunaweza kupatikana neno lingine kutoka jamaa, anaweza wakatueleza. Karibu mtu wa jamaa.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ahimidiwe. Tutende nibo twakanya buulu bubene. Wimona mwashika inumi olwa yose mushile mutumia. Mwaunda nibo mucho mucho tuwatelecha. Wiele echa uno oo witu. Na bibi byabekya kile mubale ambele. Batu babili muita banasangano ibachi aikana na inu bose babili mubabaleke kakeka. Wasu ainde wepa wahinde na wachu sanga achi achelela na aya byangini. Lumbaka byawezekana betwete bunde tatushitowesha. Obibi akwanza twakanya kanisa yatuwatilicha buulu bubene. Twakanya bilanyine village twakanya bisambo bose bachwa ba ema itumi ya bumi olwa na bachwa hano. Tune nibo mwendele ibana mpima oli bibyo na enge ya abele ele nibo twanja isiba luno lusuku na lusuku lwa kwanza tunalo uisemba nibo benu bose muchwete bino bimwatwa luno lusuku ili twamwake ng'ando abecha anjibwe anjibwe lunge.
Amen.
Mwakole mama.
Na tuombe. Tuombe. Mungu wa rehema nyingi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliye ufufuo na uzima, ambaye kila amwaminie yeye ajapokufa ataishi, na kila mwenye kuishi ndani yake na kumwamini hafi milele.
Asante makuru.
Twakusihi kwa unyenyekevu, ee Baba, utufufue na sisi toka mauti ya dhambi hii, tustarehe katika ufufuo wa watu wote siku ya mwisho. Tukubaliwe machoni pako, tupewe baraka ile ambayo mwana wako mpendaye atawapa wote wakupendao na kukuogopa na kusema, njoni watoto wabarikiwa wa Baba yangu, mrithi ufalme mliowekewa tangu kuumbwa kwa dunia. Tupe haya twakusihi, Baba wa rehema nyingi, kwa Yesu Kristo mpatanishi na Mwokozi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uondoke na sisi sote sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Ende na amani ya Yesu.
Asante.
Ile nge pawa ile ule. Kato nge pawa kwanza ano tu manu make mana sumbu wako. Ala ngo bama mweta.
Shosho, twende presi.
Subiri mabeshi sasa.
Ndio utaleta hiyo ingine.
Omena. Lakini be we no omena, be we no man. Omena. Ana bata na imwe ale na michinga omena. Omena.
Eno ingo sangero se omena. Shenda picha cha video o. Enda picha cha ngeni bashi inji bipange o.
Kimwene.
Naro chuba keni bakuya kwa pipange o. O no be. Bashi minji o.
Sawa. Tushiye.
Eh?
Abo ma video.
Isawa shi olo.
Sawa tawale shida hii.
Mbe power o. Mbe power.
Cha uno bwana.
Chano o no.
Maka tole nchi minji. Obindole sambo be.
Sa picha sasa ni pesa picha.
Ilalile. Michango. Mbona vipi sasa?
Asira lo numa o no asire. Padiri asire aleo. Roi ditere. Ekendengwe mashina lo numa mwisho. Sawa mwakole manga. Marekani mutome ng'ombe o yalu lwana balinda o.
Conseil. Shoma Malima.